Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao hiki ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu tulioko humu ndani ndio watu ambao tukitekeleza wajibu wetu sawasawa, tukatoa uongozi, elimu ya Singida itaboreka zaidi. Serikali imetekeleza wajibu wake, na kwa kweli tumpongeze sana Rais wetu wa awamu ya sita, ametoa fedha nyingi sana kwenye sekta ya elimu. Mwaka huu ambao tumeumaliza tumepata zaidi ya bilioni 25 kwa ajili ya kutekeleza miundombinu ya elimu. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza wakurugenzi na DC, tumetekeleza wajibu wetu ipasavyo, miradi tumemaliza na tumeijenga kwa kiwango kizuri sana. Nimesema rasi hapa kwamba kuna hard part na soft part. Upande wa hard part, upande wa kujenga miundombinu, wazungu wanasema mortar and bricks, tunafanya vizuri sana. Lakini kwenye soft part ambao ndio muhimu zaidi, tunafanya vibaya sana. So lazima tujiulize maswali ya msingi, na wakujiuliza ni sisi tulioko hapa ndani. Sisi tuko sophisticated, tumeamua watoto wetu wasome kwenye madarasa mazuri ambayo ni jambo jema, lakini hatujaamua watoto wetu wafaulu. Kwa niwaombe tufanye maamuzi, tuwasaidie watoto wa Singida. Kwa nini watoto wetu hawafaulu? Hawana akili, walimu wetu hawafundishi, walimu wetu hawaelewi. Ni nini? Lazima tujiulize maswali magumu haya. Mimi nimejiuliza maswali matatu. Walimu wengi ambao nimeongea nao, walimu, moja ya jambo wanalalamikia customer care, sisi viongozi ni mbaya against walimu. Mdhibiti ubora akikutana na mwalimu, yeye anatumia fimbo tu. Kumbe ili mwalimu aweze kufanya kazi yake lazima utumie fimbo, lakini umpe na carrot. Wanasema wazungu carrot and stick. Fanya carrot peke yake tutaharibu, stick peke yake tutaharibu. Kwa lazima tufanye vitu vyote viwili. Lugha yetu kwa walimu, hasa wadhibiti ubora, maafisa elimu, wakurugenzi, maafisa utumishi, watu wa CWT, tujiulize lugha yetu ni njema kwa walimu? Ni eneo ambalo lazima tulifanyie kazi ili walimu waone tunawaheshimu, tunawapenda. Na binadamu akiona anaheshimiwa, anapendwa, ordinarily anafanya kazi kwa bidii. Sema tuulizane, tunafanya wajibu wetu sawa sawa? Eneo hili naomba tuende tukalifanyie kazi ili walimu wajisikie tunawajali. Eneo la pili, je, madaraja ya walimu na mishahara yao, stahiki zao wanapata kwa wakati? Naongea na katibu mkuu wa Wizara ya Utumishi, anasema utumishi pale matatizo yote yako kwenye halmashauri. Matatizo hayako utumishi, la hasha. Wanaotengeneza data, ripoti kuhusu walimu ni maafisa wa utumishi, na hapa wapo. Je, tunashughulika na mambo ya walimu sawa sawa? Unakuta akija kuuliza habari zake anafokewa, njoo kesho, njoo kesho kutwa, anatoka mbali, anatoka Igiransoni, amekuja halmashauri, hasikilizwi, amekuja kwa baiskeli, amekuja kwa shida. Huyu mwalimu akirudi hawezi kufundisha kwa bidii hata kidogo. Kwa hiyo niwaombe wenzangu wa halmashauri, maafisa utumishi, watu wa CWT, wakurugenzi, tuwape walimu special treatment, na wanachoomba ni haki yao, wala sio favor. Na ni zoezi la muda mfupi. Mnaweza mkaamua mkaweka crash program, afisa utumishi na deni, mkaamua kama tunataka ripoti zote zinazohusu walimu, taarifa zote za walimu tuziingize kwenye mfumo. Ni kazi ya mwezi mmoja miwili, mmemaliza, lakini walimu watatushukuru, watafanya kazi kwa bidii. Hili jukumu ni la kwetu.
Ukienda kwenye halmashauri, kwenye vikao vya halmashauri, mambo mengi tunaojadili, hatujadili mambo ya walimu. Ni by the way. Muda mwingi tunajadili mapato, tunajadili vikao, tunajadili posho zetu, tunajadili majenzi. Hayo ndio tunahangaika nayo. Yanayohusu walimu kama hayatuhusu vile. Na matokeo yake tunaumbuka kwenye matokeo. Inawezekana watoto sio wa kwako, hujali, lakini ni vizuri sana tujali watoto hawa wa Tanzania. CWT ni chama cha walimu. Je, nguvu yenu nyingi ni kwenye nini? Kukusanya michango au kuhakikisha maslahi ya walimu yametekelezwa? Unaweza ukakuta sisemi mnafanya, muda mwingi nguvu zenu ni kuhakikisha michango imefika, kupanga vikao, kupanga safari. Hayo ndio yanayoshughulisha vya kutosha. Lakini nadhani tubadilishe trajectory nao. Sasa hivi tuanze na walimu kwanza before mambo mengine. Nayo hakika tukifanya hayo tutabadilisha matokeo ya watoto wetu. Mikopo, sheria inasema mtu asikope, lazima abaki na mshahara na 1/3 ya mshahara wake. Lakini sisi tumeruhusu kwa kutowasimamia walimu, wanakopa kwa makanjanja, wanakopa kwenye mabenki, wanakopa wapi? Akilipwa mshahara shughuli yake ni kulipa. Mwalimu anaanza tarehe 1 hana fedha. Matokeo yake mwalimu huyu hawezi kufanya kazi kwa bidii, hawezi kuhangaika mtoto aelewe. Akiona mtoto haelewi, yeye mwalimu wala sio shughuli yake. Anakuwa mkali kwa watoto, hawaelekezi watoto, hana muda, lakini linalomsumbua nyuma, amemaliza ni mwanzo wa mwezi, hana shilingi mfukoni. Lakini maafisa utumishi mmesaini, maana makanjanja wanakuja kwa maafisa utumishi, wanakuambia saini, nataka nimkopeshe mwalimu huyu, hujali kama amemaliza loti yake ya kukopa, afisa utumishi wewe una saini. Makanjanja hao wengine wanakuja wanawapa rushwa nyewe maafisa utumishi mnasaini. Kwa ni waombe maafisa utumishi, madedi wote, fanyeni mikutano na walimu kuambia hairuhusiwi kukopa zaidi, lazima ubakie kwenye mshahara na 1/3 ya mshahara. Kwamba kwenye hili tuwe wakali, tusikubali wakope zaidi ya wanachotakiwa kukopa, na tuwaelimishe wakakope wapi. Unakupa wanaenda kukopa kwa watu hao binafsi, analipa pasenti 40. Mwalimu huyu hawezi kuendelea. Tuwasimamie waende wakakope kwenye nini? Kwenye financial institution zinazoeleweka, NMB, CRDB, na hakika akipigwa interest kubwa sana ni 18%. Huyu anaweza akakopa, atabaki na fedha na anaweza kufanya kazi yetu vizuri. Sisi tuopo ndani ndio wenye jukumu la kuwasaidia walimu, na namna kuwasaidia, lugha nzuri, tuwaelimishe, tuwasimamie, lakini tuwapende walimu. Waombe wenzangu, mnapoenda kutengeneza bajeti, wenye vitu wa halmashauri, cha kwanza hakikisheni mnaona bajeti ya pensheni na stahiki za walimu zimewekwa kwenye bajeti zenu. Msipitishe bajeti ambayo haina fedha za mizigo, fedha za pensheni, fedha za kulipa stahiki ya walimu kwenye bajeti, msikubali. Kidato cha sita tumefanya vizuri, lakini wale watoto wengi sio wa Singida. Sisi shughuli yetu ni darasa la 7, form 2 na form 4, tuhakikishe watoto wetu wanafaulu. Kule juu somebody else will do for us. Wote hapa jiulizeni, tunafanya nini kuwasaidia walimu wa Singida? Tunafanya nini kuwasaidia watoto wa Singida waweze kusoma?